Huyu kijana anaitwa Kirimba Nyambu. Yeye sasa ndio ACC kutoka leo wa Kiambere Division. Sawa sawa. Si munaona ni kijana barubaru. Atawezana na hiyo kazi, sio? Bas kijana, sasa twende kazini. Sawa sawa. Ya pili, mimi vile vile niko na mawaziri wangu hapa. Niko na waziri Rebecca Miano, anafanya kazi mzuri sana ya kujaribu, simama hapa waziri, ya kujaribu kupanga mambo ya sehemu hii kwa mambo ya utalii. Anashirikiana na county government yenu na atarudi hapa mpaka ipatikane mambo ya utalii hapa Embu County. Mpigeni makofi. Niko na huyu Eric Murithi. Huyu ndio waziri wangu wa mambo ya maji. Na huyu kijana, si mnaona ni kijana tena? Huyu kijana ndio sasa amepanga hii mambo yote ya maji na ni engineer. Sawa sawa. Sasa wewe kijana, waziri wangu, panga maneno ya hawa watu ikae chonjo, si ndio? Hapa vile vile niko na waziri wangu mwingine anaitwa Geoffrey. Huyu Ruku. Yaani hata kwa kimo peke yake huyu mtu anatosha ama hatoshi? Nikasema huyu mrefu wacha aende apangane na mambo ya public service. Na yeye pia ndiye atasimamia vijana wa NYS. Na yeye pia atanisaidia pia kwa mambo ya special programs. Huyu muungwana anatosha ama hatoshi? Aendelee asiendelee? Wangapi wanasema huyu Ruku anatosha? Bas wewe Ruku sasa wacha kutukupange kwanza huko bunge mpaka ni sign karatasi yako bas, alafu kuje bunge na wananchi. Hapa niko na leader wetu wa majority Mheshimiwa Kimani Ichung'wah.
Watu wa Mbeere hamjambo? Asante Rais, yangu ni public participation. Ati yangu ni nini? Si unajua huko bunge kila sheria, katiba inasema lazima ama kazi yote ya bunge lazima kuwe na public participation. Na rais ametupea mbunge wa Mbeere North akuwe waziri mteule. Sasa akifika bunge, nataka mniambie tupitishe ama tusipitishe? Huyu Ruku tupitishe? Aendelee kufanya kazi na rais. Na nyinyi watu wa mbele mtaendelea kumshikilia na wakiwa na rais na Professor Kithure Kindiki. And Your Excellency, let me tell you, mbele ya watu wa Mbeere, hawa ni watu wa maana. Mbeere South, Mbeere North na Embu County, sababu walisimama na sisi sana wakati wa uchaguzi. And it is only the people of Mbeere, the people of Embu, and the people of Kenya who can say whether President William Ruto is competent enough to be president. And the mere fact that President William Ruto is the president of Kenya today, that is a vindication that he is competent, he is capable to move Kenya forward, and those who doubt it should come to Mbeere and ask the people of Mbeere. Au sio? Si nyinyi ndio mnajua competence ya mtu? Unajua kuna wengine wanatishia, nitasimama president, ikifika uchaguzi unatoroka. Mwingine ukisimama unapata kura mbili. Sasa kama mimi nikisimama president, mnaona nikipata kura ngapi saa hii? Si itakuwa kama tatu? Eh? Si kuna wengine hapa hapa pia namna hiyo. Lakini wakifika Nairobi kiburi mingi, oh, William Ruto should not be president. William Ruto is the president of the Republic of Kenya, courtesy of the people of Mbeere, the people of Embu, and all the people of Kenya. Wewe rais, endelea na kazi yako, usisikize kelele, kelele zoea, endelea na kazi.
Haliachi kutika. Debe kama haina kitu ndani yake ni kelele tu. Ama namna gani? Hapa niko na waheshimiwa wengine, lakini kwa sababu ya masaa tuko na deputy governor wetu jameni.
Huyu deputy governor wetu wa Embu, mpigeni makofi.